Hello, hello everyone, hello everyone, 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 hello, hello. Good morning, good evening, good afternoon. Watu wangu, watu wangwana, I hope mko salama. Have you ever asked this question? Na kama ulishajiuliza, je, ushaipata jibu? Mimi nafikirianga mambo mengi nikiwatch hizi ma videos. I want to ask myself, or I want to ask you people, have you ever asked yourself this question I want to ask you? But before I proceed, if you're watching this video for the first time, or if you're watching this video but you never get a chance for subscribing this YouTube channel, please kindly just subscribe. Subscribe now. Subscribe now. Okay, my question is, Dave is a hero. That's number one. Do you know that Dave is a hero? I will explain for you the reason why David is a hero. Dave akakutana na couples, akwe the richest, the most richest, atakuwe na mabillions, akwe na millions kwa account. Lakini utapata senior Dave atawaconfess hadi awafanyie loyalty test. Na how did Dave usually manage this matter? Mtu ako na mamilioni kwa account, lakini anakubali ile 10,000 Dave anampromise, hadi akubali ya kwamba anataka hiyo pesa. Na imagine account yake ako na mamillions. How does this thing always happen? Na huwezi pata couples ambayo Dave akimwambia nataka simu yako, huwezi pata wote wanakataa. Mmoja atalima atakubali, na huyu mwenye atakubali ataconvince yule alikataa hadi atoe simu yake. Have you ever realized this thing? Ama nyinyi mna watch tu blindly? I want you people to answer me that question. Dave, how did Dave always manage this? To confess these richest people? To confess them, then hawakubali kuchukua ile 10,000 Dave anawapromise. Na mwishowe unapata hiyo pesa inaenda, time yao imeenda, pesa imeenda, mtu anapanga kuuliwa, mtu anapanga kufanya nini, mambo ya maovu maovu. Have you never asked yourself? So the tactics which they've used to confess these couples is too high. Mimi siwezi. Dave is a hero. Dave is a hero. Mimi nakuwa nataka niulize swali. Wewe mwanamke, uko na bwana, ako na mali. Umekaa na yeye 20 years, 30 years, I don't know, 10 years. Yaani bado wewe unataka wanawake wanatafuta nini? Mnatafutanga nini? Mnatafutanga nini? I don't know niseme nini, lakini bado sijui mnatafutanga nini. Sijui mtu anapanga kuwa mwenzake abaki na mali yake, mtu anataka kuwa mwenzake abaki na huyu mwanaume. Omera, wacha nikwambie, wanaume ni wale wale, hakuna tofauti. Mtu asiwahi kukudanganya ati unaacha mwanaume yako unapata mwingine. Huyo pia mweacha huyu kumwendea, yeye pia atakuacha tu akishachoka na wewe. So si kwetu mpole jamani. Sinaona hata yule alikuwa analala na umbwa juu hana mahali pa kukaa. Unataka kuniambia bwana yake angekuwa na mali zaidi angeenda Saudia? Angeenda. Lakini sasa wewe umepata mwanaume ambaye ako na mali, anakupea kila kitu, amekuzalisha watoto, bado unapanga kumuua ubaki na mali kule na watu wa kwenu. Shame on you if you are that kind of person. Shame on you. Hiyo tabia sitaki. Tabia hizo kama sitaki. Mimi nashukuru Senior Dave he always help innocent people. Continue with that good heart. Uko na roho safi kama pamba. Hakuna kitu naweza kupea. Mimi nakuombea tu ukuwe na maisha marefu. Continue helping people. Na mwenye nimesikia mtu anasema mambo za urongo ati Dave na act, my friend, you know what you don't know. Hata ukijiuliza vizuri, venye sasa Dave alipata yule msichana amesoma zile message amesoma tu kwa simu. Sasa mnakuja unatuambia hapa Dave ana act. Hiyo hatutakubali na hatutaruhusu.
Will not agree with such kind of jokes. Leave Dave afanye kazi yake mwenyewe. Otherwise, let's meet to the next episode. Dave is a hero. Subscribe this YouTube channel.